Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana pia na taarifa zote ambazo zinatrend huko mitandaoni. Bwana, tupo na mwanadada AUNTEZEKIEL ameweza kuandika ujumbe kuwakumbusha watu sisi binadamu, kwa sababu ni wasaulifu, hasa wale madada ambao wanajikuta wao ni special sana kuliko wenzao, au binadamu ambao wanajikuta wao ni special kuliko wenzao. Unajua zile lazima sometime tukumbushwe hapo tunaposahau, unajua kwa sababu kuna kusahau pia, ndio maana tunakuwa tunakumbushwa na baadhi ya watu. Unajua kuna kujisahau. Wewe unayetukumbusha sometimes unakuwa unajipatia sawabu hivyo hivyo mara moja moja. Mwanadada huyu bana, sijui ni kipi ambacho kimemkuta hadi kuamua kuja kuandika ujumbe huu mzito kabisa, ujumbe ambao ukisoma mara mbili mbili unasema ila kweli inabidi niishi kwa wema hapa duniani, kwa sababu sisi wote ni wapitaji. Ndio maana usilinge, unaambiwa usilinge bana, sisi tunapita tu. Yaani unajua zile unaleta mbwembwe nyingi kwenye maisha haya, wakati one day haupo, unaishi kama vile kesho wewe ni wa kudumu. Unajua zile sasa sometimes tunakuwa tukumbushane kwamba kuna kesho, inabidi tuishi kwa kutenda wema. Leo unaamka mzima, kesho haupo. Unajua, au unaamka mzima, baada ya masaa matatu mbele haupo. Yote inawezekana. Kwa hiyo tuishije? Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kupendana, tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kwamba one day mimi sipo. Mwanadada huyu bana akaja kuposti hapa ujumbe kwenye Instagram yake kule kwenye Insta story, unasema kwamba watakao kuchimbia kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Watakao kuchimbia kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Ni wale ambao unawaona hawana hadhi na urafiki na wewe, kwamba mara nyingi watakao kuja kukuchimbia kaburi, watakao kuchimbia kaburi lako ni wale watu ambao unawaona hawana hadhi na urafiki na wewe. Marafiki zako siku hiyo watapita saluni, watajipulizia marashi, kisha ndo watakuja msibani na watakaa mbali kidogo na vumbi la kaburi lako. Ukielewa kifo utaelewa maisha na utajua namna ya kuishi. Akiweka emoji ya kucheka, ya kulia, sorry, ya kulia, manake ameumizwa, ameumia. Kwamba ukielewa maisha, hapa mwisho anasema kwamba ukielewa maisha, ukakielewa kifo, utaelewa namna ya kuishi na watu. Unajua zile manake hapa naweza nikasema kwamba huu ni ujumbe ambao unatukumbusha au unakumbusha watu kwamba tuishi kwa kuheshimiana. Mheshimu kila mtu, usimdharau kwa sababu hujui atakaye kusaidia ni upi. Sometimes hata watu ambao unaweza kuwa sio kifo, hata kwenye shida umepata shida kubwa kiasi kwamba hata marafiki zako hawataki kuja kujiweka karibu na wewe tena, ambao wanaweza kuja wakajitolea. Labda umeugua, tutolee mfano, umeugua, labda marafiki wameshajitolea tolea, marafiki zako wa karibu mpaka wakachoka. Kuna watu ambao walikuwa huwategemei, wakaamua kujichanga 500 500, shilingi 200 200, wakachanga watu hata 100,000 kwa 200 200 ikakusaidia kwenye matibabu. Kwa hiyo maana yake tuishi kwa kuheshimiana na kwa upendo, tuishi kwa kupendana, usiwadharau mtu kwa sababu hujui kesho yake. Huwa napenda sana kusema kwamba kuna msemo mmoja ambao naupenda sana kuongea kwamba usimdharau mtu kwa sababu hakuna mtu anayejua kila kitu, lakini kila mtu huwa anajua kitu. Usimdharau mtu kwa kuanza unahisi hapo kwani ana nini huyu naye, mimi marafiki zangu ni mastaa tu, kwa sababu kila mtu huwa anajua kitu na hakuna mtu anayejua kila kitu. Usinione mimi kwa sababu au jamaa atakuwa anajua kila kitu kwa sababu labda akafika sehemu fulani. Kumbe hapana, kuna vitu sijui, kuna mtu ambaye yuko kijijini kule ndani wapi ananizidi vitu vingi sana. Kwa hiyo tukiishi kwa kuheshimiana na kila mtu kama wa thamani, basi tunaweza tukasema tunaweza kuwa ni sehemu au duniani tukawa ni sehemu salama kabisa. Unajua zile, kwa sababu watakao kuchimbia kaburi huwa ni watu wa kawaida kabisa, ni wale ambao unaona hawafai kabisa wala kuwa marafiki zako. Wale ambao unachukulia kwamba huyu hana issue yoyote kwangu, hana msaada wowote, lakini hao kumbuka ndo siku mauti yanakukuta, tunasumbuka sisi kwanza kukusafirisha, kukuchimbia kaburi, vitu kama vile, lakini wale mashoga zako wajifanya wana uchungu, kumbe wanaogopa vumbi, unajua zile. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Sometimes tuishi kwa kuheshimiana, tupendane wote, msamini mwenzako, yani jione mimi ni sawa na yule, yani mimi sawa na yule, yule sawa na mimi, vitu kama vitu. Tukiishi hivyo maisha ni smooth sana, maisha ni raha sana. Naona baada ya kuwa ameongea hivyo, kuna peji moja hapa ya umbea ya udaku ilikuwa imekuja kuchukua hiyo post ya mwanadada AUNTEZEKIEL, Shangazi Ezekieli, na kuja kuposti. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, wamemsifia sana, wengine wanasema kwamba of course Unasema kwamba naona simu umebadilika sasa, umekuwa na akili ya kiutu uzima. Maana zamani chukua tukuelewi kabisa wewe na mambo yako. Sasa alikuwa anafanya mambo gani sasa jamani hadi mnashindwa kumuelewa? Mbona tu ni kawaida jamani. Mnamwataki bure binti wa watu. Binti yuko vizuri kabisa, hana noma na mtu, hajawahi kuwa choyo, hajawahi kuwa na choyo yoyote. Unasema kwamba jamani hapo nimeamini kweli AUNTEZEKIEL kakua sasa. Umeandika ujumbe mmoja makini sana kiukweli. Hongera sana dada mrembo. Unasema kwamba sema kitu kimoja wanachofanya hawa wachimbaji wa siku hizi nao wachambaji wa siku hizi nao wanataka wapewe pesa za kuchimbia. Okay, anasema wachimbaji wa siku hizi. Okay, nishampata. Unasema kwamba Dogo Janja shatuambia kitambo sana tena anti kamkopi. Unasema kwamba huna lolote, mbona mnamtukana bosi wetu kiasi kuzaze boss lady. Unasema kwamba nakuamini sana kiukweli 100%, huyu mdada yuko vizuri sana. Unasema kwamba acha uongo, mbona mimi unanivimbia hata comment kujibu tu huwezi. Unasema kwamba Juma hapo nakuaminia, pamoja na uchambaji wako kuna malingo, nilikutana na wewe Kitoli Bar Dodoma, ulinisalimia vizuri nikabaki na tabasamu tu mwenyewe. Huyu anasema kwamba walai, huyu anasemaje? Anasema Irene Uwoya mbona yeye huwa anavimba tu siku zote. Kwani Irene Uwoya anamvimbiaga nani? Lakini yote ni sehemu ya maisha. Inabidi tukumbuke kuna kesho yetu. Kesho leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo ukikaa kwa kuvimba ukamvimbia kila mtu kamdharau, inakuwa sio ushikaji wala haipendezi, kwa sababu haijengi. Unajua zile zaidi tu ya kuonekana wewe ni mtu wa ajabu ajabu, una sifa mbaya, unavimba, unajikuta. Kwa hiyo tukiishi kwa kuogopa kwamba da, ipo siku nitaishiwa, ipo siku mimi nitakuwa mtu wa kawaida, ipo siku mimi nitaondoka hapa duniani, na nitawaacha watu wengine. Unaishi kwa upendo na wenzako, unakuwa na hofu kabisa, unasema okay, inabidi nimheshimu kila mmoja, kwa sababu hapa anasema kwamba wataka kuchimbia kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Na unasema kwamba ukielewa kifo utaelewa maisha na utajua namna ya kuishi na wenzako, na huko kulinga na kuvimba kutakuwa kumeisha. Huo ulikuwa ni ujumbe wa mwanadada AUNTEZEKIEL alioandika kwenye Insta story yake kule kwenye Instagram, na kuja kusema kwamba tuishi kwa kupendana na tuyajue maisha, kwa sababu kuna kesho pia ambayo hutokuwepo, na watakusaidia, watakuwa na watu wengine au ambao ni marafiki wanaojifanya ni mashoga zako, hawatakusaidia kwa chochote. Wewe unaweza kuweka maoni yako hapo na sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe, kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena.